Oh, let's just enjoy the presence of the Lord right now. Oh, we love you, Lord. We bless you, Lord. Hallelujah.
All honor, all glory, all power to you.
Power, Lord, we give.
Sheke makabo kose makorakati rikababo sototo ndikababo riki kikababo soto kokobo rikiki ndiki kababo rite kobobos makarakanda riboso rikamandi rikobokosira rikamandi kobosoto rikoborinda sakayanda rikoborisiki katoro. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, heshima ni zako, ukuu ni wako, mamlaka ni yako, enzi ni yako. Kerebos, ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu? Makarabo sete rekedere basoto rima satarabu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Karibu kae. Karibu kae. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Okay. Tuko kwenye somo la mpe Bwana nguvu na utukufu na nguvu. Mpe Bwana utukufu na nguvu. Somo la muhimu sana. Moja ya kiu ya kila mtu ni kuabudu mahala anapoona nguvu na utukufu wa Mungu. Hiyo ni kiu ya kila mtu. Ila sio kila mtu anaweza akasababisha utukufu na nguvu mahali. Ila kila mtu ana kiu ya kuona utukufu na nguvu za Mungu. Kila mmoja ana shauku kuona, okay, mahali nilipo uwepo wa Mungu ni mkubwa. Lakini hakuna uwepo mkubwa kabla hujasababishwa kuwepo. Kiwango cha uwepo wa Mungu kinategemeana na kiwango cha gharama iliyolipwa na hao wanaokaa na huo uwepo. Hakuna uwepo wa Mungu bila gharama, mtu asikudanganye. Hakuna uwepo wa Mungu bila gharama. Ili Mungu akae mahali, lazima akalishwe. Na kumkalisha Mungu sio kitu chepesi, vinginevyo Mungu angekuwa yuko kila mahali na anaonekana kila mahali. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu akae mahali na aonekane na nguvu zake, kuna nidhamu ya hao watu ambao Mungu anaonekana kwao. Kuna namna walivyo tofauti na wengine. Iko tofauti kubwa sana Mungu kuwa ndani yako na Mungu kuwa pamoja na wewe. Iko tofauti kubwa sana. Iko tofauti kubwa sana. Wote waliookoka wana Mungu ndani yao, lakini sio kila aliyeokoka ana Mungu pamoja naye. Mungu pamoja na wewe anadhihirika kwa nje, kwa hali na yale anayoyatenda. Hayo ndio yanayodhihirisha Mungu yuko pamoja na huyu mtu na yuko pamoja naye kwa kiasi gani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye Iko tofauti kubwa ya Roho Mtakatifu ndani yako na Roho Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu ndani yako analeta uzima wa milele. Roho Mtakatifu juu yako analeta uwepo wa Mungu na nguvu zake. Nimeongea na mtu mmoja. Biblia inasema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, sio ndani yenu, juu yenu. Maana yake anapokuja juu sasa anakuja na vitu viwili. Anawakilisha uwepo wa Mungu na nguvu zake. Sasa watu wengi sana tumeishia kwenye kile kiwango cha kuwa na nguvu za Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunaishia hapo. Tukinena kwa lugha tunaishia hapo. Lakini hebu tamani uone nguvu za Mungu na uone utukufu wa Mungu ukiongezeka siku hadi siku. Biblia inasema tunaendelea toka nguvu hadi nguvu. Na Biblia inasema Mungu anadhihirishwa kwetu toka utukufu hadi utukufu. Maana yake utukufu ni kitu kinakuwa na nguvu ni kitu kinakuwa. Nimeongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie utukufu ni kitu kinakuwa na nguvu ni kitu kinakuwa. Okay, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 28 na 29. Biblia inasema MPENI Bwana enyi jamaa za watu. Haongei na mtu mmoja, anaongea na jamaa za watu. Haongei na taifa la Israeli peke yake, anaongea na jamaa za watu. Maana yake watu mbalimbali, watu mbalimbali, jamaa za watu. MPENI Bwana enyi jamaa za watu. Wampe nini? Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Ndilo somo ambalo tunalo. Na tunamshukuru Mungu, maana ni kama kuna mahali anataka kutusogeza. Ukiona Mungu anaongea, wakati akiongea ndio wakati anatenda pia. Kama asipotenda saa hiyo, ni jambo ambalo anataka kutenda hapo mbele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Moja ya kitu ambacho kanisa linahitajika sana siku za mwisho ni kuwa na nguvu za Mungu. Ni kuwa na nguvu za Mungu. Hii ni kwa sababu ya mazingira yaliyopo katika kanisa la siku za mwisho na namna ambavyo litakabiliana na vita ambayo ni vita sio ndogo na inahitaji kiwango kikubwa cha nguvu kwa ajili ya kushinda. Biblia inasema mtu akizimia siku ya taabu, wasomaji wa Biblia malizia hapo, nguvu zake ni chache. Maana yake vita kubwa inahitaji kiwango kikubwa cha nguvu. Ukiona umekata tamaa, sio vita unayopitia, ni kiwango cha nguvu ulicho nacho. Kuna wengine wanapita vita kubwa kuliko hiyo na wako vizuri kuliko wewe. Kuna mtu ninaongea naye. Huwezi kuhimili mikiki ya ulimwengu wa roho kama huna nguvu za kutosha ndani yako. Kazi ya nguvu za Mungu mojawapo ni kukupa stamina. Ninaongea na mtu ninafikiri. Sasa kanisa la mwisho lina mapito mengi, lina mambo mengi ambayo tutapitia, tutakutana nayo. Tunahitaji kiwango kikubwa sana cha nguvu za Mungu kwa ajili ya kuvuka. Halo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Sasa tulikuwa tunaangalia na tulianza kuangalia wakati tukiweka msingi wa hili somo kwamba tunampa Mungu nguvu kivipi? Mungu ndiye mwenye nguvu zote, mwanadamu anaweza akampaje? Na Mungu anapewa nguvu wapi na azitumie wapi? Mungu ni mdhaifu kiasi gani mpaka atarajie nguvu kutoka kwetu? Sisi ni wadhaifu kiasi ambacho tunatarajia nguvu kutoka kwa Mungu. Fundi mitambo, Acha kugusagusa sana, ongea. Utakuwa msieti mapema. Haleluya. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Tunatakiwa kuelewa hili somo ili tupige hatua nyingine ya kutembea na nguvu na utukufu wa Bwana. Mungu asifiwe. Sasa kiwango ambacho tunampa ndicho kiwango na yeye anaachilia. Kiwango Mungu anapokea kutoka kwetu ndicho kiwango Mungu anaachilia pia kutoka kwake. Hatuwezi kuwa na kiwango kikubwa cha nguvu za Mungu zaidi ya kiwango ambacho na sisi tunampa. Kuna mtu naongea naye. Tukimpa kidogo tutakuwa na nguvu kidogo. Tukimpa sana tutakuwa na nguvu sana. Ndio maana nimekwambia hakuna mahali penye nguvu za Mungu pasipokuwa na gharama imelipwa. Wakati mwingine tunatamani kutembea kwenye wingu kubwa lakini kwa gharama ndogo. Kwa kadri unavyotaka kutembea pakubwa ndivyo pia gharama inavyokuja, inavyokudai kwamba na mimi ninahitaji gharama. Mungu anakuambia nahitaji gharama kutoka kwako kwa ajili ya kukufikisha mahali ninapotaka kukufikisha. Hata kama Mungu anakusemesha mambo makubwa namna gani anaenda kufanya pamoja na wewe, hayo mambo ndani yake yana gharama yako. Na watu wengi sana wanakwepa gharama, halafu wanashangaa kwa nini hawafanani na vile Mungu anaongea. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Ili Bwana wetu Yesu Kristo Baba amkirimie jina lipitalo majina yote na amweke topu katika majina yote, kuna gharama alikula. Hakupanda pale kirahisi. Hakuna kiwango chochote kinachokuja kimungu kirahisi. Na kwa sababu tunarahisisha mambo ya Mungu, ndio maana tunakwama kirahisi pia. Mtu yeyote atakayemrahisisha Mungu, Mungu naye atamrahisisha mtu huyo. Mtu yeyote atakayemuona Mungu na uthamani wake, Mungu naye atamvali huyo mtu. Nafikiri ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa Biblia inasema tumpe Mungu nguvu na utukufu, au utukufu na nguvu. Sasa Mungu hawezi kusema tumpe nguvu na utukufu na nguvu kama hatuna namna ya sisi kufanya ili kuachilia nguvu na utukufu wake. Na nilikwambia Mungu hana shida na nguvu na utukufu kule mbinguni. Hana shida hiyo. Mungu ana nguvu zingine ambazo hajawahi kudhihirisha huku duniani. Mungu wetu anatisha kwa kiwango ambacho akiamua kujifunua na nguvu zake, kila kiumbe kinaweza kikashangaa. Ni kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa mbwembwe. Lakini Mungu angekuwa ni Mungu wa mbwembwe, unajua anaweza akatuhamisha na ili jengo, alafu tukajikuta tuko Dar es Salaam na akaturudisha hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu kwa fimbo, fimbo tu, fimbo inagusa hivi bahari inakauka. Fimbo, fimbo tu inakausha bahari. Huyo ni Mungu wa sampuli gani? Kuna mtu ninaongea naye. Kama tu fimbo kugusa bahari hivi bahari inakauka. Elewa huyo Mungu anatisha. Kama Mungu anaweza akaangusha ukuta uliojengwa miaka na miaka wa Jericho, na ulikuwa ujengwi na tofali, zilikuwa zinajengwa kwa mawe, na upana wa ukuta ulikuwa ni upana ambao unaweza ukatembeza gari hapo juu, na ukuta tu unanywea alafu hakuna mtu ameugusa. Huyo sio Mungu wa kawaida. Alafu ndo anasema tumpe nguvu. Tumpe nguvu, ana udhaifu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kama anataka aonekane na nguvu zake katikati ya watu. Anaposema nipeni nguvu na utukufu, maana yake ni katikati yetu, sio kule mbinguni. Mungu hahitaji nguvu zozote kule mbinguni. Lakini Mungu anataka afunue nguvu zake katikati yetu. Na Mungu anafunua nguvu zake na utukufu wake katikati ya watu kulingana na kila ambacho hao watu wamekwisha kumfanyia. Kuna vitu ambavyo sisi tunafanya na ndipo tunaruhusu nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu kudhihirishwa. Tusipofanya chochote, Mungu naye afanye chochote. Elewa hilo. Mungu hafanyi kwa sababu cha kufanya kipo.
Mungu anafanya kwa sababu mwanadamu amechukua hatua. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa nguvu za Mungu, nilitangulia kidogo kuongea kwamba nguvu na utukufu ni kitu kinachoongezeka. Ukiona Mungu na nguvu zake mahali, usifikiri ni kama ametosheka au ametosha kufunua nguvu zake. Kama hao watu wakiridhika na hicho kiwango cha nguvu, na yeye ataishia hapo. Lakini wakitamani nguvu zikue kuliko hapo, bado Mungu ana uwezo wa kuziongeza kuliko hapo. Kama tukiridhika na kiwango cha utukufu, Mungu ataishia hapo. Kwa sababu utukufu na nguvu ni kwa ajili yetu. Ngoja nikwambie, utukufu na nguvu za Mungu huku duniani ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya matumizi mengine, ni kwa msaada wetu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akisikia kwamba tunasema Mungu, msaada huu uliotupa unatutosha, Mungu naye atasema basi. Lakini akiona kiu yetu inaongezeka, tunataka nguvu zaidi, Mungu ataongeza nguvu zaidi. Unataka nguvu za Mungu mpaka wapi na utukufu wa Mungu mpaka wapi? Jawabu liko kwako, haliko kwa Mungu. Vile utataka ndivyo Mungu ataachilia. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ili nguvu za Mungu ziongezeke, lazima kiu kwanza iwe kubwa ya hao watu ambao wanatakiwa wapewe nguvu. Lazima kiu iwe kubwa. Hilo jambo nitalizungumza huko mbele. Unajua kuna watu ambao wao hawana shida. Waone nguvu za Mungu wasisione, hawana shida. Waone utukufu wa Mungu wasiuone, hawana shida. Cha kwao tu wameingia kanisani. Mimi sitaki kuabudu kwa hasara namna hiyo. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Haleluya. Unajua utukufu maana yake uwepo. Uwepo wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake uwepo wake. Na ndani ya uwepo wake ndiko kuliko na nguvu zake. Haleluya. Na Bwana anasema, Baba, utukufu ule ulionipa nataka hao pia wawe nao. Unajua maana yake ni wivu wa Yesu kuona kanisa lake likikua katika utukufu wake. Hakutaka kanisa lake likae kavu kavu tu. Ukame kanisani sio mapenzi ya Mungu. Ila kuna kitu hao watu walitakiwa wafanye na wamekwepa kufanya au hawajui cha kufanya. Aidha wamekwepa hawa hawajui. Haleluya. Okay, Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Nguvu za Mungu ni kitu kinachoongezeka. Na utukufu pia ni kitu kinachoongezeka. Lakini kinachoongeza nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu ni kile Mungu anafanyiwa na watu wake. Maji hayawezi kuingia kwenye pipa yasipoingizwa. Na nguvu za Mungu haziwezi fika mahali zisipoletwa. Haleluya. Ninamsihi Mungu wa mbinguni, kati ya kanisa mojawapo litakalokuwa na nguvu Tanzania na duniani, Mungu atuhesabu na sisi huko ndani. Na nakwambia inawezekana. Inawezekana kabisa tukiamua, inawezekana. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 84, huo mstari wa 5 mpaka wa 7. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Neno heri maana yake amebarikiwa. Maana yake nguvu za Mungu ndani yake zimebeba baraka za watu wa Mungu. Ndio maana anasema yeye ndo atupae nguvu za kupata utajiri. Ukitaka kukua katika baraka, maana yake kuwa pia katika nguvu za Mungu. Kuna mtu ninaongea naye. Wengine wanatumia nguvu za aina nyingine ili wafanikiwe. Ndio maana kuna watu wanaenda kwa waganga. Wengine wanaenda kujitiisha kwenye madhabahu za Freemason ili tu wawe na nguvu za kiuchumi. Sisi tunajitiisha chini ya nguvu za Mungu na baraka za Mungu zitakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ulivika baraka.
Huendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Okay. Siku Mungu atakaponipa kibali, nitazungumza nguvu za Mungu na muonekano wako mbinguni. Na ndio maana tunaweza tukaenda mbinguni wote kuomba. Saa ya kujibu. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna namna nguvu za Mungu zinakupa kibali kule kwa Mungu. Kiasi ambacho wewe ukiomba na mwingine akiomba, wewe unaweza ukajibiwa haraka kuliko mwingine. Huonekana mbele za Mungu. Nini kinakutambulisha? Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu kwako ni vazi la utambulisho mbele za Mungu. Ni valia. Na kwa kadri nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndani yako, muonekano wako wa kuvalia kiroho unabadilika. Okay, ngoja nisiendelee sana hapo. Nachotaka uone katika hapo tuliposoma, anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Anasema hao watu huendelea toka nguvu hadi nguvu. Maana yake nguvu za Mungu ndani yao zina uwezo wa kuongezeka kwa viwango fulani, toka nguvu hadi nguvu. Kwa lugha nyingine, Mungu hataki turizike na kiwango fulani cha nguvu. Biblia inasema wamngojao Bwana wanavikwa nguvu mpya. Maana yake Mungu ana nguvu ambazo hazijawahi kushuka huko kule mbinguni, bado zipo, zinaitwa mpya, maana yake hazijawahi kuja. Kitu chochote kipya maana yake hakikuwepo. Kuna mtu ninaongea naye, si ndio hivyo Isaya anavyosema kwamba wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai. Maana yake spidi ya mtu iko kwenye nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikipungua, spidi inapungua. Ukiona spidi inapungua ya kitu unachofanya, elewa kiwango cha nguvu cha kupeleka hicho kitu kimepungua. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa nguvu za Mungu zikiongezeka, matunda yake na yenyewe yanaongezeka. Kwa sababu kwenye kitabu cha Waefeso 3:20 anasema Mungu anafanya kwa kadri ya nguvu. Utendaji wa Mungu ni kwa kadri ya nguvu. Haleluya. Kitu kingine kinachoongezeka ni utukufu. Kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto. Uko tayari tupige mgodi mpaka tupate Tanzanite? Unajua utukufu na nguvu za Mungu ni zaidi ya Tanzanite. Lakini huu ni mgodi ambao lazima uchimbwe kwa muda mrefu. Maana tunatamani nguvu za Mungu ziongezeke kila siku. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorinto, Korinto wa pili sura ya 3. Lazima tuwe na wivu na nguvu za Mungu. Tukiwa na wivu na nguvu za Mungu tutaziona. Amen. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Tukirudisha utukufu wa Bwana. Mpeni Bwana utukufu. Tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Maana yake ndani ya utukufu wa Mungu ndiko kuliko na mabadiliko yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu hajabadilika, maana yake kuna kiwango cha utukufu hakijamfunika. Na Biblia haijasema ni mabadiliko sehemu gani, lakini tunabadilishwa tunapoanza kukua katika utukufu wa Mungu. Kitu tunachotaka tu uone hapo ni kwamba utukufu wa Mungu na wenyewe ni kitu kinachoongezeka. Nguvu za Mungu ni kitu kinachoongezeka na utukufu ni kitu kinachoongezeka. Sasa kinachoongeza utukufu wa Mungu ndicho tunachokitafuta. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu tulikigusia ile Jumapili iliyopita na bado tutarudi hapo. Turudi sasa kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza 16. Ule mstari tuliosoma wa 28 na 29. Mungu asifiwe.
Unatamani kukua katika nguvu za Mungu au unatamani kufundishwa tu? Haleluya. Ngoja nikwambie, wewe ukiwa umekuwa katika nguvu za Mungu, jirani yako hapo amekuwa katika nguvu za Mungu, na jirani wa pili amekuwa katika nguvu za Mungu, tukiunganisha huo moto, huo mlipuko sio wa kawaida. Haleluya. Tutakuwa na tanuru la nguvu za Mungu. Moto hauwezi kuwa tanuru kwa ukuni mmoja. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu anaongea naye. Sema moto hauwezi kuwa tanuru kwa ukuni mmoja. Mpaka moto uwe tanuru, maana yake umesababishwa na kuni nyingi. Ukiona nguvu za Mungu ziko mahali, hazijasababishwa na mtu mmoja, zimesababishwa na watu wengi. Wako wasioonekana, lakini wana sababu ya hizo nguvu za Mungu kuonekana hapo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na huyo mtu anayeweza kusababisha ni wewe ninayeongea na wewe, unayenisikiliza saa hii. Haleluya. Na wengine mnaonisikiliza kwa njia ya redio na mitandao ya jamii. Biblia inasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu. Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16, 28 na 29. Tumerudi pale tena. Anasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu, jamaa za Watanzania, za Wakenya na kadhalika. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Kwa jinsi gani? Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Leteni sadaka mje mbele zake. Alafu kipengele cha pili anasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Maana yake ni vitu viwili viko hapo. Kati ya vitu mojawapo vinavyovuta nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu, utoaji wa sadaka na kiwango Mungu anachoabudiwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa hivi vitu vinapofanyika kwa ukamilifu wake, na kwa kadri watu wanavyoongeza hatua katika hivi vitu, ndivyo nguvu za Mungu pia na zenyewe zitaongezeka mahali walipo. Moja ya kitu ambacho kinavutia miungu katikati ya watu wake, miungu yote, iwe ni Mungu wetu mtakatifu katika Kristo Yesu, iwe ni miungu mingine ya kigeni isiyo miungu inayoabudiwa na wanadamu, kinachovutia miungu katikati ya watu mojawapo ni jinsi inavyotunzwa. Haleluya. Miungu yote inatakiwa ikikaa karibu na wanadamu itunzwe. Umesikia kitu nimesema? Sema miungu ikikaa katikati ya wanadamu inapenda kutunzwa. Na moja ya kitu kinachotunza miungu mahali ni sadaka. Hakuna mungu yoyote anayekaa mahali bila sadaka. Tafuta huyo mungu kama alishawahi tokea duniani. Hajawahi tokea mungu yoyote katikati ya wanadamu aliyewahi kukaa katikati ya wanadamu na akawaambia wanadamu nawapenda sana, wala msinifanyie chochote, lakini nitakaa katikati yenu. Hajawahi tokea huyo mungu na hata atokee. Mungu akija katikati ya wanadamu, kitu cha kwanza huwa anadai kuliko vyote ni sadaka. Kuna mtu ninaongea naye ili akae kwenye kizazi cha Adamu. Adamu alikuwa anatoa sadaka. Ngoja nikwambie, Kaini na Abeli wasingetoa sadaka kama wakujifunza kwa baba yao. Maanake Adamu na Eva walikuwa na tabia ya kutoa sadaka. Wewe nikwambie, kama wewe hutoi sadaka, watoto wako hawawezi kutoa, wala hawatajua kitu kinaitwa sadaka. Watajua kitu kinachoitwa sadaka kwa sababu wanaona kinafanyika. Kwa hiyo Adamu na Eva ndio waliofundisha watoto wao kutoa sadaka kwa Mungu, kiasi ambacho na wenyewe walipokuwa wakaanza kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni swala lilikuwepo tangu mwanzo, tangu Adamu na Eva. Mungu hawezi kukaa katikati ya wanadamu bila sadaka. Ili akae na Adamu alihitaji sadaka, ili akae na Kaini na Abeli alihitaji sadaka, na ili akae na sisi kanisa anahitaji sadaka. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Hiyo ni sifa ya Mungu yoyote. Awe ni baba yetu aliye mbinguni, iwe ni miungu mingine, sifa yao ni hiyo. Ili wakae katikati ya wanadamu, lazima wanadamu wajue namna ya kuiheshimu hiyo miungu na kuitunza. Na ina tabia hii, isipotunzwa vizuri huwa inaondoka. Mungu asifiwe. Haleluya. Na wakati inavyotunzwa ndivyo inavyobariki. Najua ngoja nikwambie. Wacha tu niweke jambo kwenye akili yako uelewe. Saa nyingine tunataka kushindana kibiashara na watu ambao wakienda kwa miungu yao wanatoa mpaka sadaka za watu. Wewe huku kwa Mungu wako unatoa 500, alafu nataka mkae mtaa mmoja mshindane kisadaka. Hautakaa ushinde. Huyo amefungua duka hapa, Mungu wake amekula kitu kinono. Wewe umefungua hapa, Mungu wako amekula kitu dhaifu. Yule aliyekula kinono ndiye atakayefanya kikubwa. Miungu ina competition. Haujawahi kujua. Ikikaa mahali huwa inatamani kujionyesha kwamba huyu ana nafasi kuliko huyu. Kila mmoja anatamani kujionyesha ana nafasi kuliko mwingine. Na yule ambaye alishu sana huwa anakuwa dhaifu kiasi ambacho hawezi kuonyesha uwezo wake wote kwa yule mwingine ambaye yuko pale. Mungu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu, miungu mingine ikila inateka nyara kanisa. Ngoja nikwambie mahali kanisa linaishia. Unajua kanisani tumezoea sana, tunaomba sana na kuimba, lakini kuna vitu vingine vya muhimu tumeviacha nyuma. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale. Tunaweza tukaomba masaa 7, tunaweza tukaimba lisaa lizima, lakini ngoja nikwambie, Mungu yoyote ili awe na nguvu sana na awe na nguvu za kuonekana na ziwe zimekita vizuri, mojawapo ya kitu kinachomleta Mungu na nguvu zake ni sadaka. Huo ni ukweli ambao huwezi kupingika, maana uko wazi kwenye Biblia. Ngoja nikwambie mahali kanisa linaposhindiwa. Ngoja nikwambie, ili wachawi waje makanisani washindane na kanisa, wao wanakula sadaka za damu za watu. Ndio waje kanisani wakae washindane na watu. Alafu wanakuta hawa watu wako hapo tu. Hata Mungu wao hawajui hata namna ya kuanza kumwabudu vizuri. Alafu unajua unataka kumshinda huyo mchawi aliyekula watu watano ili aje ashindane na wewe. Okay. Ngoja tusome kwenye Biblia. Mungu asifiwe. Kitabu kile cha Daniel. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo kanisa linaposhindwa. Kanisa linaposhindwa. Kanisa linashindwa wapi? Linashindwa wapi? Kwa nini Mungu wetu ndio mkuu sana? Kwa nini Mungu wetu ndio yuko juu ya miungu yote? Alitokea tu katikati ya miungu ya Misri, miungu ya Misri ikafyata. Kwa nini haonekani kwa utiisho wake wa kiasi hicho? Nini kimepungua kanisani? Mojawapo ni utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Danieli. Udhaifu wa kanisa la Mungu uko wapi? Kwa nini kanisa halina nguvu mbele ya malango ya kuzimu kwa kiwango Mungu anachotaka kanisa liwe na nguvu? Kipi kimepungua ndani ya kanisa kwa kiasi ambacho kanisa haliwezi kuwa na uwezo mkubwa wa kuyadhibiti malango ya kuzimu?
Kuna vitu malango ya kuzimu wanafanya kuliko kanisa, na hivyo vitu vimesababisha kanisa liwe dhaifu kidogo, liwe dhaifu kidogo. Hicho kitabu cha Danieli. Ninapozungumza kanisa maana yake watu wa Mungu. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanaitwa watu wa Mungu, kwa sasa tunaitwa kanisa la Mungu au wana wa Mungu. Danieli hiyo sura ya 11 ule mstari wa 38. 38. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Kwa msaada wa Mungu mgeni. Atateka nini? Sema ngome zingine zenye nguvu. Okay. Huyu ni Mungu wa kigeni. Okay, unafikiri atateka Mungu yupi? Atateka ngome zipi? Na kuuliza ni ngome zipi zinatekwa? Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa lugha nyingine, miungu ikikaa jirani ina tabia ya kushindana. Ndio maana nimekwambia huwa kuna ushindani wa kimiungu. Miungu huwa ina tabia ya kushindana. Huyu mmoja anataka kuteka huyu mwingine. Kuteka maana yake kumweka chini ya. Na Biblia inasema kwa msaada wa Mungu mgeni. Maana yake kazi kubwa ya miungu ni kutoa msaada. Kuna mtu ninaongea naye. Sema kazi kubwa ya miungu ni kutoa msaada kwa watu wao. Ndio maana Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni msaada. Kazi ya Mungu kwetu ni kutusaidia. Miungu yote kazi yake ni kusaidia wanadamu hapa duniani. Wakishuka katikati ya wanadamu ni kutoa msaada. Sasa kunapokuwa na vita kati ya watu wa Mungu, watu wa Mungu wanapokuwa na vita, vita vya kimiungu, upande huu na upande huu, huwa miungu inatokea kutoa msaada. Sasa angalia, ni Mungu yupi atakuwa na nguvu? Ni yule ambaye ameheshimiwa kuliko mwingine. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Nakupa mifano michache ili tuweze kama tunaweza tukasogea kwenye pointi ya pili leo. Lakini lazima tuimarishe hapa, maana hapo ndipo mahali tumekaa nyuma sana. Ili tupige hatua, lazima tupige hatua kutoka hapo. Tukipiga hatua kutoka hapo, tutanyanyasa sana. Sema tutanyanyasa sana. Sana. Sana tu. Wafalme wa Pili ile sura ya 3. Watateka nyara. Haya maeneo tuliongea kidogo Jumapili, na yarudia kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, lakini pia kuna maeneo ya msisitizo katika kurudia kwangu. Mungu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27. Kwa msaada wa Mungu mgeni wanateka nyara ngome zenye nguvu. Sio kwamba hizo ngome hazina nguvu, ila hawa wanaokuja kuteka wana nguvu kuliko wale wanaotekwa. Elewa, siku zote anayemshinda mshindani wake, maana yake ana nguvu kuliko mshindani wake. Kuna mtu naongea naye, mshindani wako anapokuwa na nguvu kuliko wewe, elewa baada ya muda atakuweka chini. Tunapokuwa na nguvu kuliko washindani wetu, tunawaweka chini. Ni wakati wa kanisa kuweka mamlaka ya giza chini na kanisa la Bwana liweze kung'aa duniani. Lakini lazima tuzingatie kanuni, maana ulimwengu wa roho unaendeshwa na kanuni. Nje ya kanuni huwezi kuona majibu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Majibu ya ulimwengu wa roho yanaachiliwa kwa kanuni. Biblia inasema kwenye huo mstari wa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3:26, naye mfalme wa Moabu Alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Angalia, kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Najua maana yake walishapiga kambi kwenye ile nchi. Kwa lugha nyingine ni kama walifanya ile nchi iwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya kijeshi hii inaeleweka vizuri zaidi. Israeli walikuwa wakipiga nchi wakitawala, wanakaa kwenye lile eneo kama la kwao. Na baada ya kumshinda huyu mfalme wa Moab, walipiga kambi kama lile eneo liwe la kwao. Unajua mfalme wa Moab akafika mahali akasema nikimbilie Edom. Alikuwa na watu 700. Akasema nikikimbia nitakuwa nimeiacha nchi yangu mikononi mwa hawa. Sasa nifanye nini? Nikamjia wazo la sadaka. Unajua aliwaza ana ng'ombe. Nafikiri alikuwa na ng'ombe wengi sana kwa kawaida ya wafalme. Alikuwa na vitu vingi sana kule ndani yake kwa kawaida ya wafalme. Nafikiri alikuwa na dhahabu na vitu vingine vingi tu kwa kawaida ya wafalme. Unajua wafalme wa kipindi kile sio kama marais wa sasa. Vitu vilikuwa mikononi mwao. Wao walikuwa ni kutoa tu order. Kulikuwa hakuna demokrasia. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Wala ukuweko mfumo wa sheria wa kumtawala, wa kumzuia mfalme asiwe na utajiri wowote anaotaka kuwa nao. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa tajiri. Lakini unajua alitafuta sadaka ya kitu kinachouma kuliko vingine. Akasema nikitoa sadaka ya dhahabu na fedha kwa huyu Mungu bado havitoshi. Nikitoa ng'ombe nilizonazo bado hazitoshi. Nitoe nini? Akasema yule ambaye natakiwa nimkabidhi madaraka yangu siku ya kufa, huyo ndio atakayekuwa sadaka kwa Mungu wangu. Unajua akamchukua mtoto wake wa kwanza, Biblia inasema ni limbuko la nguvu zake. Akaenda akamtoa kwenye madhabahu. Ile madhabahu ilikuwa juu ya ukuta, akaenda akamchinjia pale. Israeli wako kule kambini, wamesha tamalaki, hawajui kinachofanyika sirini huku. Huko kinafanyika sirini, lakini matokeo yake yako hadharani. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Hawakujua ni saa ngapi wameingiwa na roho ya hofu na kukimbia. Na hata ukiwauliza kilichowafukuza, kwa sababu hawakuwepo kwenye sadaka, hawajui nini kimewafukuza kule. Hawajajua udhaifu wao umetokana na nini. Ni kama tu wamejikuta ghafla ni wadhaifu mbele ya Wamoabu. Udhaifu umetoka wapi? Hata wao hawaelewi. Mbona jamani tulikuwa na nguvu sana? Mbona tumefika mahali tukawachakaza hawa watu mpaka wanatamani kutoroka? Nini kimetupata? Mbona tumekuwa dhaifu ghafla mbele yao? Kumbe wao wameenda kwa Mungu wao, wamempa sadaka iliyonona. Na unajua tayari yule Mungu wao akawapa msaada kuja kuteka ngome zenye nguvu mahali hapo. Hivi kuna mtu naongea naye? Israeli walikuwa na nguvu, lakini unajua nguvu za hawa zilikuwa kwa Mungu wao. Walipokuja kwa Mungu wao wakatoa sadaka, Mungu wao aliwapa nguvu za kwenda kuwateka hawa. Hawakujua saa ngapi wamekimbizwa. Wewe nikwambia, hata kama tuna Mungu mkuu kiasi gani, kama hatuwezi kujipanga kwa sheria za kiroho, tutaonekana dhaifu mbele ya adui. Israeli walionekana dhaifu mbele ya Moabu kwa sababu wa Moabu walifanya kitu kikubwa kwa Mungu wao kuliko Israeli. Israeli walikaa tu pale na kifua, tunaye Mungu mkuu, tunaye Mungu mkuu, tunaye Mungu mkuu. Kweli wanaye Mungu mkuu. Lakini wamefanya nini ili huyo Mungu awe na nguvu katikati yao? Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Okay, fungua kitabu cha Hesabu sura 22. Nataka nikuonyeshe mahali kanisa linashindwa. Malango ya kuzimu yanatushindia wapi?
Madhabahu zingine za giza zinakuwa na nguvu wapi? Mahali pengine kanisa linashindwa kustawi, wakati madhabahu za kigeni ziko jirani na kanisa. Haleluya. Nakwambia kweli, kanisa lisipojipandisha lenyewe kwa wakati huu litakuwa kwenye kipindi sio kizuri. Nitakwambia kwenye Biblia. Ndio maana nimekwambia kama kuna kipindi kanisa linahitaji kukuza nguvu za Mungu ni sasa. Tunashindana na nguvu ambazo makanisa yaliyotangulia vizazi vingine hayakuwahi kushindana na kitu tunashindana nacho sasa. Mungu atukuzwe. Haleluya. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Oh Mungu, nakutamani na nguvu zako. Hesabu 22 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Jeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Hawa watu wana nguvu kumshinda yeye. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Sura ya 23 mstari wa kwanza na wa pili. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Wana nguvu kuliko mimi, na anataka sasa awakabidhi. Anaenda kwa kuhani. Anaenda kwa nani? Kwa kuhani wa miungu. Maana Balaamu hakumjua huyu Mungu tuliye naye, kwa sababu alikuwa mpagani. Ila alikuwa ni mtu kati ya watu wanaoaminiwa, ni wale wakuu wa mambo ya mila. Kwenye makabila mengine wanaitwa Malaigonani, kwenye makabila mengine wana majina mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale watu wakikunyoshia fimbo hivi haifiki asubuhi. Sasa unajua kuna hao watu akikunyoshia fimbo ufike asubuhi. Unajua watu wengi hawajui hao watu kwa sababu tumezaliwa huku mjini. Tembea vijijini, hasa vile vijiji ambavyo vina hao watu makongodi, ambao mahali pengine mhubiri alienda kuhubiri akapanga viti kama tulivyopanga hivi, wale jamaa wakatuma upepo ukawa unazunguka tu hapo Unakusanya viti tu. Ni hapa hapa Tanzania. Unakusanya vitu au shughuliki na kitu kingine, wala uondoki, unacheza na viti tu. Ukihama Roi unaenda Roi. Ukihama Roi unaenda Roi. Ukihama Roi. Wakina Balaamu, wana wa Sipori, wako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Balaki alipotazama Israeli na ushuhuda na shuhuda kemkem zilizoanzia Misri mpaka jangwani. Unajua alipofika mahali akasikia watu wanamkabili, wamefika jirani na nchi yake. Akaona pona yake atafute msaada kwa makuhani wa miungu. Akaenda kwa kuhani wa miungu akasema, tunajua katika historia, wala huyu mtu hakuwa wa nchi yake, alikuwa wa nchi nyingine. Lakini unajua akasema katika historia tumepata historia kwamba yeyote ambaye usimama ukamlaani, huo huyo mtu analaaniwa. Na najua una uwezo wa kulaani ili taifa linalonijia, na najua ukilaani wataishiwa nguvu na mimi nitawapiga. Ninachotafuta kanisa linashindwa wapi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Balaamu akaja, alipokuja akamwambia, sawa, umeniita unataka nilaani hawa watu, sio maneno yangu ndio yenye nguvu. Umesikia hiyo sentensi nimesema? Alimwambiaje? Nitengenezee madhabahu saba. Unajua maana yake? Maneno makavu hayawezi fanya chochote kwa wale watu. Ukisikia ninalaani na vinawapata, kuna vitu vinafanyika, alafu maneno yanasindikiza. Nijengee madhabahu saba. Hizo madhabahu ukinijengea, nikisimama juu yake, nitakachotamka kwa wale watu kitakuwa. Na Mungu naye akajua kitakuwa. Ndio Mungu akaja akashindana naye njiani. Mungu asingeshindana na Balaamu kama asingejua kitatokea nini kwa Israeli. Hivi kuna mtu ninaongea naye alijua kabisa huyu jamaa atakapoipandia hii madhabahu na kutoa maneno kwa Israeli, Israeli imeisha. Ili kuilinda Israeli ikabidi aende barabarani aanze kushindana na huyu. Akashindana naye mpaka punda kwa mara ya kwanza akaongea. Anashindana na huyu mtu asiende kwenye ile madhabahu kuongea. Na unajua akalazimisha mpaka Mungu akamwambia nenda. Lakini unajua Mungu akakamata kinywa chake. Alipojengewa madhabahu, unajua badala ya kulaani Israeli, Mungu akageuza ulimi, akaanza kubariki kuliko mwanzo. Akabariki kwa mfululizo. Mpaka Balaki anasema nilikuita ili unisaidie kulaani watu hao na wewe umewabariki kabisa. Unajua akamkasirikia. Kwa nini Mungu ajitahidi mpaka atoke mbinguni ashindane na mwanadamu huku duniani? Anaelewa uwezo wa maneno na sadaka. Mtu anaposimama na sadaka na kukutamkia, hilo tamko kujinasua. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu ambao wametamkiwa matamko ya kisadaka na wanashangaa wamenasa mahali ambapo hawawezi toka. Mahali kanisa linashindwa. Kanisa halina nguvu sana kwenye eneo la kisadaka. Tuna nguvu kwenye maeneo mengine. Kwenye maeneo ya kisadaka kanisa liko nyuma sana. Na ukitaka watu wakwazike, gusia sadaka, utashangaa mioyo ya watu inainama ghafla. Nataka nikwambie, bila sadaka hatuwezi kumheshimisha Mungu kwa heshima kubwa. Ili tumuinue Mungu kwa heshima kubwa, kanisa tujifunze namna ya kumheshimu Mungu kisadaka. Tuache kumheshimu Mungu na 500, kielfu, kama hiyo ndio unayo sawa toa. Lakini nataka nikwambie Mungu wetu hawezi kushindana na miungu inayokula ng'ombe, inayokula mbuzi, inayokula mpaka roho za watu. Tunaenda kumpa 500, alafu tunataka kuwashindanisha. Atakuwa na nguvu mbinguni, lakini atakuwa na nguvu hapa kwetu. Atabaki kuwa Mungu mwenye nguvu zote, lakini sio katikati ya watu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Okay. Kwa sababu adui anataka kanisa lisiwe na nguvu.
Kitu atakachoweka ndani ya wanadamu kuwa na uzito mkubwa ni utoaji. Haleluya. Sema kazi kubwa ya malango ya kuzimu ni kushindana na nguvu za mwenye nguvu. Ngoja nikwambie, ukiona kuzimu inakutafuta sana, una nguvu zinazowasumbua. Unajua watu wengi huwa wanatafsiri nguvu saa mtu akiponya, saa mtu akifungua watu, zile ni karama. Mtu anaweza akawa na nguvu hata kama haponyi mtu. Sio kila mtu amepewa nguvu za uponyaji. Nguvu za uponyaji, nguvu za miujiza ni kitengo ndani ya nguvu. Na ni Mungu anampa mtu. Unaweza ukafunga hata siku 80 usiweze kuponya, maana hujapewa karama ya uponyaji. Kuna mtu naongea naye, unaowaona wanafungua, wanaponya, wanafanya miujiza, sio tu kwa sababu wanaomba. Ni kitengo miongoni mwa vitengo ambavyo Mungu ameviweka, na Mungu amewapaka mafuta kwa kitengo hicho wakisimamie. Nabii ajitahidi ili atabiri. Ni kitengo chake. Mwalimu ajitahidi ili afundishe. Ni mafuta yake. Kila mmoja anapopakwa mafuta kwa kitu fulani, ule uwezo uko automatic ndani yake kiutendaji. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo usije ukaona mtu afanye chochote ukafikiri ana nguvu. Kama ana nguvu kashindane naye. Ndio utajua ni maji marefu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiona waya wa umeme umepita mahali, usiujaji kwa kuangalia kwa macho. Msalimie mwenzako mwambie acha kunijaji kwa kuniangalia. Mwambie mimi ni mtambo mwingine. Hata kuzimu inamuelewa ni mtambo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kuzimu inahangaika nawe sana, wewe ni hatari sana kule kwao. Nini kinamfanya shetani asitulie? Nini kinamfanya shetani akuandame? Ni kwa sababu wewe ni hatari. Usipokuwa hatari, nini kinampa tumbo la kukata kila saa kwa ajili yako? Ni kwa sababu unamsumbua. Kama usumbui, hakuna kufuatiliwa. Ukiona unafuatiliwa, unasumbua. Wewe nikwambia, kwa sababu Samson alikuwa anasumbua sana, walimfuatilia sana, walikaa kikao kila saa, tumfanyeje Samson, tumtendeje Samson? Wakakaa kikao na Delila, tumfanyeje Samson, tumfanyeje Samson? Wakaweka kila namna ili waweze kumuondoa msumbufu. Sema siondolewi. Lazima uinye, mwambie mwenzako hakikisha kuzimu hailali usingizi. Lazima uinyime usingizi. Fanya kitu kitakachofanya kuzimu ikose usingizi. Kila saa ikae tu inakutazama, inang'ata kidole, lakini haina cha kufanya juu yako. Maana nguvu za Mungu pia sio kwamba tu zinapigana. Tunalindwa pia na nguvu za Mungu kwa imani. Nguvu za Mungu pia ni ulinzi wa yule mtu aliyenazo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Moja ya agenda kuu ya kanisa la mwisho ni malango ya kuzimu kushindana na nguvu zao. Kati ya kitu ambacho shetani hataki kuona kanisa lenye nguvu mahali popote. Na unajua akishaona kanisa linachanua, lina nguvu za Mungu, mawakala hutumwa hapo kwa siri. Juzi si ulisikia wakala mmoja anasema ametoka Nigeria. Nigeria na Tanzania wapi na wapi? Kwenye ile sehemu iliyokuwa inaendelea. Pasta hapa na wenzake wakampeleka kule, wakaenda kumfanyia huduma. Wapi na wapi? Haijalishi watatoka wapi. Mungu katikati yetu ni kimbilio na nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie agenda ya nyakati za mwisho ni malango ya kuzimu kushindana na nguvu za kanisa. Na unajua moja ya kitu kinachotumika sana sasa, Unajua mwanzoni, makanisa ya mwanzoni huku nyuma, karne za nyuma, walikuwa wanashindana na wachawi peke yake. Saa hii hatushindani na wachawi. Tuna kitengo kibaya sana kimeanzishwa na malango ya kuzimu, kinaitwa Freemason. Hicho ndicho kitengo kibaya kati ya vitengo, kwa sababu hicho kitengo kiko kanisani na watu wa aina hiyo wanaweza wakawa hapo kanisani na huwezi kuona wakipiga madunguri. Unaweza ukaona wamevaa vizuri, kama ni gauni ametinga vizuri, kama ni suti amevaa vizuri, anaweza akahudumu vizuri kama mtumishi wa Mungu, lakini unajua kumbe ana mchomeko upande huu, na akikaa karibu na wewe anakufyonza pole pole. Kazi yao wakikaa karibu na wewe wanakula nguvu za Mungu ndani yako, na utajua saa ngapi wanakula. Ndio maana nimekwambia vita ya mwisho imeadvance kuliko vita vilivyopita. Hichi kitengo kwenye Biblia huwezi kukikuta, maana hakikuwepo, lakini adui amekizalisha hapa katikati, maana hiki ni chama cha mpinga Kristo. Kazi ya Freemason ni kumwandalia mpinga Kristo barabara, ili akianza tu akute chama chake kimetawala dunia nzima. Na huu mtambo huko dunia nzima, hakuna mahala ambapo hichi kitu hakipo. Hakuna nchi ambayo haina hao members. Na saa nyingine wako kwenye level za juu sana kila mahali. Na hao ndio wanaoshindana na kanisa, lakini hawatashinda. Tuliye naye ni mkuu kuliko wao. Lazima tujikite kwenye kuzitafuta nguvu za Mungu kanisa, ili wakishindana wakute maji marefu hawawezi vuka. Nafikiri kuna mtu ninaongea naye. Moja ya agenda ni hiyo, kuhakikisha kanisa la Bwana haliwi na nguvu. Na wameenda kwenye makanisa, wakiona kanisa linakuwa na nguvu, wanaenda pale, watashindana, watashindana mpaka wamelaza flat. Na wa kwanza anayetafutwa ni mchungaji wa kanisa. Wewe nikwambie, wewe wakikumaliza nguvu, madhabahu itarenew. Wakimaliza madhabahu nguvu, hakuna wa kurenew. Hivi kuna mtu ninaongea naye, naongea na mtu mmoja nafikiri. Kazi ya madhabahu ni kuwalisha walioko chini ya madhabahu. Kwa hiyo wewe huko wakikulaza flat, ukija tu dakika 5 kwenye madhabahu ukianza kuinua mikono, waya unatoka madhabahuni unaunganisha tena, umeme unaanza kusupply huko kwako. Kwa hiyo mahali pa kwanza huwa wanashindana ni kuhakikisha madhabahu zote zinakuwa za baridi. Wao hawana shida ukihubiri, wana shida na nguvu za Mungu. Hawana shida ukisema neno, hawana shida ukimtaja Yesu, maana Yesu hana madhara bila nguvu za Mungu. Sijui kama kuna mtu anaongea naye. Wewe nikwambie, mwambie mwenzako Yesu haathiri bila nguvu za Mungu. Hivi unajua Yesu alikaa duniani miaka mingapi? Miaka 30. Angalia mahali popote alipoathiri kabla nguvu za Mungu hazijaja juu yake. Alipokuja tu Roho wa Mungu alipokuja tu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta, na maana yake amenipa nguvu. Unajua baada ya hapo alianza kuathiri kila mahali. Kila mahali shetani tu akisimama mapepo yanapiga kelele. Kwa nini hayakupiga kelele kipindi kile? Ukiwa na Yesu bila nguvu za Mungu huwezi kumwathiri shetani kwa chochote, ila utaenda mbinguni. Na shetani ana shida tu na mtu anaenda mbinguni, ana shida na mtu anayelipua vitu vyake. Kama vile siongei na mtu. Halo. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Sema nitajikita katika nguvu za Mungu. Haleluya. Wengine mnakutana na wageni, wengine ni mashetani. Kwani hujawahi kusoma Yesu alisema, sisemi kwamba mpo 12 na mmoja wenu ni nani? Unajua watu wasomangi Biblia.
Anasema mmoja wenu ni nani? Alisema wazi mmoja wenu ni shetani. Hajasema mmoja wenu ni wa shetani. Shetani anapomvaa mtu, huyo mtu hugeuzwa kuwa shetani. Na Mungu anapomvaa mtu, huyo mtu hugeuzwa kuwa Mungu. Ndio maana anasema, nasema nyie ndinyi ni miungu. Shetani akiwepo mahala anambadilisha huyo mtu anakuwa kama yeye. Mungu akiwa mahala anambadilisha huyo mtu anakuwa kama yeye. Sasa kuna watu wengine ambao wameshabadilishwa ni mashetani, na saa nyingine wanatoka huko, wajua wengine wanasafiri nao labda ni madereva utalii, wengine wana mahoteli, unashikana na nyoka. Alafu na wewe ndio kinguvu chako kidonyo. Kwa nini asikufyonze? Hebu gonga 5 kama ninaongea na mtu mmoja katika ulimwengu wa roho sahi. Haleluya. Mwambie mwenzako uwe mtambo mkubwa kiasi ambacho ukikutana na mtambo mwingine mkisalimiana tu hivi ile kushika mkono, yeye mwenyewe anajua nimekamata mtambo. Halo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwenye nguvu sana umweka chini mwenye nguvu kidogo. Sema sintawekwa chini. Sema tena sintawekwa chini. Hatuwekwi na hatutawekwa. Danieli 12. Oh. Kamda na kinyeo kanakimbia. Lakini hichi kipengele ni cha muhimu sana. Sema kuanzia leo nitakuwa kimatoleo. Yaani Mungu atupe roho ya utoaji ambayo itatufanya kila saa shetani atembee chini ya visigino vyetu. Kila wakati. Ukiona vita imeshakuwa kubwa, wewe itolee sadaka. Nakwambia kweli. Vita ikishakufika shingoni na unapigana unaona haishi, simama na sadaka kule kwa Mungu. Halafu mwambie Mungu nakushukuru maana vita imeisha, kalale uone. Haleluya. Sema hawatanishinda. Biblia inasema kwenye hiyo Danieli 12:7, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena, watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Wewe nikwambie kitu ambacho hujui. Malango ya kuzimu hayawezi kutimiza kazi zao mahali kanisa lina nguvu. Narudia tena hapo. Sema malango ya kuzimu hayawezi kutimiza kazi zao mahali kanisa lina nguvu. Kwa hiyo wakishaona kanisa lenye nguvu, huwa kwanza wanaenda kushindana mpaka kwanza wazivunje zile nguvu. Na hapa Danieli alikuwa anaona muono wa nyakati za mwisho. Ukisoma sura ya 12 yalikuwa ni maono ya siku za mwisho na mambo yatakayokuwepo siku za mwisho. Habari ya wale wanyama ambao waliwaona. Na hapa Bwana anamfafanulia, anawaambia hizo nyakati zitakapofika, adui atainuka kwa lengo la kuzivunja nguvu za watakatifu. Na atakapokuwa amekwisha kuzivunja, hayo mambo alionayo ndipo yatakapotimizwa. Muda wote kanisa likiwa na nguvu, kuzimu iko kwenye kipindi kigumu. Wakati kuzimu ina nguvu kuliko kanisa, kanisa liko kwenye kipindi kigumu. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kanisa pekee lenye uwezo wa kumwambia shetani chuchumaa na akachuchumaa ni kanisa lenye nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinalipa kanisa mamlaka ya kusikika kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sauti yako inakuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yako, kiasi ambayo ongea yako tu inaathiri. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mtu mmoja Nigeria aliokoka, anaitwa Emmanuel Eni. Sijui kama kuna watu walishawahi kumsikia huyo mtu. Wangapi walishawahi kumsikia? Oh, okay, kumbe wako wengi. Nilipokuwa nikisoma hicho kitabu, alikuweko kijana mmoja ameokoka, ni kijana wa kawaida kanisani, kazi yake ni kwenda kushuhudia saa nyingine masokoni. Yule kijana kwa nguvu za Mungu zilizokuwa juu yake, alikuwa tu hata akianza kushuhudia kuzimu kule inapata shida. Ni mtu wa kawaida kanisani. Ndio maana nimekwambia usimjaji mtu kwa muonekano. Inawezekana ni mtambo wa hatari kwenye ulimwengu wa roho ambayo kuzimu ikiona inachanganyikiwa. Unajua walifanya vita na yule kijana mara kadhaa, saa nyingine mpaka pale alipokuwa sokoni wakasababisha nguzo ya umeme ikaanguka ili afe, lakini kwa neema ya Mungu hakufa. Nafikiri kuna watu walishawahi kusoma hicho kitabu. Walimfuatilia sana. Ndio maana nimekuambia kwamba ukiona unafuatiliwa sana na wewe unasumbua sana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Walikuwa wanatafuta wamuue, maana wameshindwa kumnyang'anya zile nguvu alizonazo. Ili Wafilisti waweze kufaulu kwa Samson, walitamani kwanza waondoe zile nguvu. Wao walikuwa na shida na nguvu zinazowasumbua. Wakatafuta mtu mmoja wa kumweka karibu, agent wa kwao. Ndio maana nimekwambia makanisani wako mawakala, mahali popote wameweka mawakala, lengo kufyonza nguvu zilizoko ndani ya watu. Sema za kwangu hazitaondoka. Baada ya kuona yule kijana ameshindikana, basi Mungu akamsaidia ikawa hivyo. Sema mimi ni yule ambaye ameshindikana. Hebu simama kwa miguu yako, maana muda umeenda. Nina mengi ya kuongea lakini muda umeenda. Makalarabasete shakalarabosi. Hatutamani kuwa kanisa la kawaida. Sema sitakuwa mtu wa kawaida. Sema tena sitakuwa mtu wa kawaida. Sema nimechoka kuwa mtu wa kawaida. Malarabos shelere babas. Nguvu za Mungu sio lazima ufanye kitu cha kuonekana sana ndio uonekane una nguvu za Mungu. Mungu anaweza akawa ameshakuvika nguvu na zinatenda kazi za ajabu ndani yako, na wewe usijijue kwamba una nguvu za kiwango hicho, lakini malango ya kuzimu yanakutambua. Huyu kijana alikuwa anashuhudia tu, tena sokoni. Ni kijana mdogo tu ameokoka, lakini anasumbua kuzimu haikai. Mungu akakufanya kuwa msumbufu kwenye malango ya giza. Sema nitasumbua sana. Twakupa utukufu na heshima, my Lord. Twakupa utukufu. Oh. Mwabudu Bwana ni moja ya kitu kinachomfanya awe na nguvu katikati yetu. Makalarabos. Painulie patakatifu pa Bwana mikono, mwabudu yeye. Twakupa utukufu, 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 ya Mungu astahili, yeah. Ndiwe Mungu. Yeah. Oh, Hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Nilikwambia moja ya sifa ya mtu mwenye uwezo wa kukua katika nguvu za Mungu ni ile hali ya shauku. Anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Maana yake uwe na kiu. Maana yake uwe na shauku na nguvu zake. Kwa lugha nyingine, kama una shauku na nguvu za Mungu, Mungu alete za nini? Mungu alete nguvu zake kwa sababu zipo. Mungu analeta nguvu zake kwa sababu zinahitajika hapo mahali. Kama uhitaji nguvu za Mungu, wala hakuna hata haja. Lakini kama una kiu na nguvu za Mungu, ili uweze kuishi kwa salama, mpendwa, nguvu za Mungu ni za lazima kwako. Uko hatarini sana kama utatembea na nguvu za Mungu, hasa kwa wakati huu. Tuko kwenye kipindi kibaya, tuko kwenye zile nyakati mbaya za hatari. Kama unatembea na nguvu za kubabaisha, uko hatarini. Sio ule wakati wa kutembea kwenye ule wokovu wa kawaida. Amua mawili, uwe moto ujaze nguvu za Mungu, au uwe baridi ukae upande wa adui. Lakini ukikaa katikati ni hatari kwako. Sema, Bwana, nakupa nguvu na utukufu, ninaomba na mimi nipokee kutoka kwako. Nakupa nguvu na utukufu, ninaomba na mimi unifunike na za kwako. Wacha Mungu akakufanye kuwa kiumbe hatari kati ya viumbe hatari vilivyoumbwa na yeye duniani. Wacha Mungu akakupe kuwa mwana hatari kati ya watoto wake hatari duniani. Wacha Mungu akakufanya kuwa chombo kikali cha kupuria na cha kutikisa malango ya kuzimu kati ya vile vyombo vinavyoogopewa na malango ya kuzimu. Wacha Mungu akakufanya kuwa mmoja wao. Yatosha kufanywa dekio la kuzimu. Kila kuzimu ikitaka kukanyaga mahali lazima ije kwako ifutie hapo viatu. Wewe sio dekio. Kola rabasete shokolo robosata riko bababas. Karibie Bwana, mwambie Bwana, naomba nifunike na nguvu zako. Mwambie Bwana, nifunike na utukufu wako. Mwambie Bwana, natamani niweze kuwa kati ya vile vyombo hatari vitakavyoweza kukutukuza, vyenye uwezo wa kusema shetani nyamaza, naye akanyamaza. Sikuombei wala sikwambii kwamba nitakuombea nguvu za Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, una uwezo wa kuingia na kuchukua. Hebu omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, mtake Mungu na nguvu zake. Omba mpaka umeziona zimekuja juu yako.
Endelea kuomba, zama zaidi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unajua usipoomba mtazani wewe ni nani hii katikati yetu. Kama hutaki nguvu za Mungu, maana yake una nguvu zingine ndani yako. Katika jina la Yesu. Okolorobos. Woo. Glory. Shakala rabasoto. Woo. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Mimi ni chombo cha nguvu zako. Sintaishi bila nguvu zako. Mimi ni chombo cha nguvu zako. Kalarabas. Woo. Woo. Yes. My Lord. Shalarabas. Karibu kae. Muda wetu umesogea. Ndani ya Bwana neema ya kuachilia zaidi tukiwa semina. Makolerebas. Molorobos. Ash. Makolorobos. Bwana ana kiu na kuona kanisa lake likiwa na nguvu za ajabu. Bwana ana kiu kuona utukufu wake ndani ya kanisa lake. Ni kiu ya Mungu, ni kiu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hakulizaa kanisa dhaifu, bali lenye nguvu ya kuyashinda malango ya kuzimu. Makolorobos. Mekalarababos.
Shekababa. Woo. Najua naliona wingu, muda umeenda. Natamani kupisha ibada ya pili. My Lord. Woo. Thank you, Jesus.